Kumekuwa na trend ya hivi karibuni kwenye mitandao siku za hivi karibuni sana za kuwadismiss, kuwatukana, kuwatolea maneno machafu wanawake ambao wana watoto na wamepachikwa jina in quote, wanaitwa single mothers. Na single mothers imekuwa ni kama ni crime, yani imekuwa kama mtu akiwa single mother ni uhalifu, hastahili kuolewa, hastahili kupendwa, hastahili kuwa na mwanamume mwenye hadhi, hastahili kuwa na mwanamume mwenye fedha. Yani ni mtu ambaye anastahili kupewa vitu vya ajabu, vitu vibaya, kwa sababu yeye tayari ni mama, ni single mother, yani ana watoto. Kwa hiyo hata anapopata mtu wa kumuoa asiolewe kwa sababu yeye ni single mothers. Nikawa najiuliza swali, kwani hawa single mothers walikuwa single mothers wenyewe au kuna mwanamume alisababisha yeye akawa single mothers? Kwa sababu mwanamke hawezi kuzaa bila kupachikwa mimba. Anapokuwa na mtoto na hana ndoa, ni kwamba kuna mwanamume alitoa ahadi za uongo kwa huyu mwanamke, akampa ujauzito na hakuweza kumuoa. Ndio maana yeye ni single mothers. Kwa hiyo hawa single mother ambao tunawaona mtaani, hiyo ni mimba ambayo ilipachikwa na mwanamume sehemu, akawa irresponsible, hakubeba majukumu yake, akasababisha huyu mwanamke kuwa single mother. Kwa tunapofika kwenye point kwenye kizazi hiki tuna demonize hawa wanawake ambao ni single mothers, tunafanya kosa, kwa sababu wao ujauzito wao kuna mwanamume ambaye alisababisha na hakuwajibika kwa alichokisababisha. Hatukatai kuna masingle mothers ambao wengine wamejisababishia kwa namna moja au nyingine, lakini asilimia kubwa ya hawa wanawake tunaona mtaani kuwakebehi kwenye mitandao na kuwatukana kwamba ni single mothers, kuna wanaume walifanya uzembe ambao ulisababisha mambo hayo. Kwa sababu sisi wanaume kwa bahati nzuri au bahati mbaya, naturally hatubebi ujauzito na hatuna ushahidi wowote kuonyesha kama mtoto ni wa kwetu mpaka tuende tukafanya DNA. Kwa hiyo wanaume wengi mtaani wamekataa mimba, wamekataa kutoa huduma, mimba walisababisha wao, huduma hawatoi, wamekimbia familia zao. Kuna wanawake wengine mpaka waliwahi kuolewa kwenye ndoa, ndoa zikashindikana, wakateswa, wakapigwa, wakanyanyaswa, wakajikuta they ni single mothers. Kwa hiyo tusifike kwenye hatua tuna demonize wanawake ambao wanalea watoto wenyewe kwa kuwapachika majina ya ajabu ajabu. Kuna watu ni mawaziri leo na walilelewa na wamama ambao hawakuwa na waume. Kuna watu ni wakurugenzi, ni wakuu wa wilaya, ni wakuu wa mikoa, walilelewa na single mothers. Kwa hiyo kuwa single mother sio criminal, sio kosa la jinai. Kadri tunavyohimiza watu wakae kwenye ndoa zao, watu wazae watoto kwenye ndoa zao, lakini lililotokea limetokea, ni irreversible, yani hawezi kurudisha nyuma. Akaja wenyewe hawapendi hali zao za kuwa single mother, lakini wamefika kwenye point wamekuwa single mothers, wanalea watoto wao kwa amani, kwa upendo. Tusiwafanye wakajiona kwamba hao sio binadamu au ni binadamu nusu. No, single mothers walisababishwa na wanaume ambao walikuwa irresponsible, kwa sababu mmomonyoko wa maadili kwenye jamii yetu sasa hivi kwa asilimia kubwa umechangiwa na wanaume, sio na wanawake. Sisi wanaume tunajidefend tu kwamba wanawake wamekuwa malaya, wanawake wamekuwa wanapenda pesa, wanawake wamekuwa, lakini kiuhalisia mmomonyoko wa maadili kwenye jamii umesababishwa na wanaume ambao wameshindwa kuwa responsible. Mwanaume akiwa responsible hatafanya ngono zembe ya kusababisha ujauzito kwa kila mwanamke. Mwanamume akiwa responsible, ikiwa amesababisha ujauzito, hatakimbia majukumu. Atasimama kumlea mtoto wake na mke wake, atamuoa mwanamke ambaye yeye alimpa ujauzito. Kipindi cha nyuma sisi wakati tunakuwa, ilikuwa kwamba ukimsababishia mwanamke ujauzito, ukamtunga mimba, lazima umuoe. Ilikuwa ni lazima. Kijijini kwetu sisi ambao tumezaliwa vijijini, kwa ukimpa mwanamke ujauzito lazima muoe. Lakini kwenye kizazi cha sasa hivi watu wanakimbia majukumu. Wakishakimbia majukumu wakakimbia mjini, yeye hawezi kutembea na mimba, hawezi kutembea na mtoto, anabaki mwenyewe, mwanamke analea mtoto, basi tunaanza kumpachika majina kwamba single mother, hawezi kuolewa, hawezi kupata mchumba. No. Single mothers are human beings who must be treated with dignity and respect.